Unajua ukiwa rafiki na baba mwenye nyumba akiwa mwanao hivi, ukilipa kodi anakuita mwanangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikishabadilika mwanangu akiwa anasema kijana, hela yangu ni yaani ile transformation ya kutoka kwenye mwanangu hadi kijana.
Mpaka kijana. Mm.
Alafu ikitoka kijana ndo anaanza sasa anakuwa akufahamu, anamuuliza mke wake, hivi huyu mtoto alianzeje kupanga kama hawezi kulipa? Kwa hiyo kuna transformation fulani.
Mhm.
Hii ni hatua za ukuaji kwenye nyumba za kupanga.
Mhm. Eh.
Ukilipa kodi, mwanangu vipi, pole na kazi.
Mm.
Sasa akishaanza kukuita we mtoto, yani tayari ameshatambua hapo yeye hela yake anaitaka mbele.
Au kijana.
Usiombe ukafika kwenye mbwa, huyu mbwa.
Na huyu mbwa anakaeje amejiachia, alafu ukiwa unanenepa ndo hawapendi zaidi.
Mhm.
Kwamba unapata wapi muda wa kuchanganya vyakula wakati kodi hujalipa?
Mhm.
Yeah. Mimi wakati niko Mbeya, unajua tulivyokuja si tukashinda hapa tukarudi nyumbani, wakatuhusia kwamba bwana ukifika da mwanangu hakikisha kidogo unachopata jibane ujenge.
Ehe, mkarudi. Eh. Mm. Mm.
Na mimi nikawa naona mbona ni vitu vidogo kujibana mimi.
Mm.
Nikajipanga nikasema kila 10,000 nitakuwa napata 5,000 tofali mbili, 5,000 nakula.
Mm. Aha.
Sijui shetani akainua rafiki yangu mmoja anayajua machimbo biliani 5,000.
Mhm.
Sasa unajua ukiwa kwenye mipango alafu akaja mtu anayekuletea sehemu machimbo ya vyakula. Kwa hiyo yeye ndo unamweka. Sasa unaanza kujiuliza hivi kipi bora?
Mm.
Nijenge nikiwa nimekonda au ninenepe kwanza ndio nijenge? Shetani hapendi, naona tujenge. Kwa hiyo kwa kifupi nimeona nile kwanza nikipata mwili ili wa kuwasimamia mafundi.
Mm.
Unajua mafundi nao
Mabiriani sasa.
Mm.
kwa hiyo nimepata chimbo, rafiki yangu huyo amenionyesha sehemu. Ndio nikagundua ukiwa huijui da ni kama ukija hapo utafanya maendeleo. Yaani unaweza kuwa unaona wajinga sasa, ni mtu uko da 30,000 unakula siku mbili.
Mm. Mm.
Sio siku mbili, hata siku mbili huyo anajinyima, ni siku moja.
Inaisha faster.
Inaisha.
Eh.
Tena na hapo siku moja ina maana na penyewe umejinyima.
Mm.
Yaani hiyo ni kitu cha kuagiza tu, kuoda kinaletwa kinaisha. Kwa Dar es Salaam usimcheke mtu ukiwa Mbeya. Mimi nilikuwa naona watu wanakuja.
Eh, kwa hiyo kwanza kuna nauli hapo unalipa.
Kuna nauli sasa hivi tunaita tu watu wanakuja nyumbani kwako anakuchukua, zile raha zile ndo zinamaliza hela.
Mhm.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.